Haleluya. Familia ikiwa nzuri, when the family is firm, when the family is disciplined, when the family, the mother and the father, munakaa vizuri, munakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya mto. Amen. Vile Daudi alivyosema katika Zaburi ngapi? Moja. Mtu anisomee. Familia ikiwa nzuri inakuwa mti. Mti mzuri utatoa matunda. Mti mzuri utazaa majani mazuri. Mti mzuri utafungua, itakunywa maji vizuri na itatumia hiyo maji vizuri. Amen.
Zaburi 1. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo,
Ukikosa sheria ya Bwana, sheria ya serikali ya Kenya itakupa. Twende twende bado.
na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji,
Atafanya nini? Endelea.
uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa.
Bwana Yesu asifiwe. Pigie Yesu makofi mazuri. Ya kwamba mtu yeyote ni kama mti. Maisha ya mtu ni kama mti. Kijana, maisha yako ni kama mti. Lazima itatoa matunda. Lazima kutakuwa na matokeo. Sasa vile umepandwa, kuna wakati ambapo ukiendelea kugrow, kukunywa maji ni wakati unakula, mwili unakula, miaka inaenda, tuna celebrate birthdays, tuna celebrate sijui nini. Miaka yako inapoenda, hiyo kukunywa maji ndiyo kukula. Sasa kuna matunda ya kila miaka, kula matunda ya kila season. Mti haiwezi kazaa matunda kila siku, sikuna kuanga na season ya matunda. Haleluya. So season yako itakapofika, umefikisha miaka 20, kuna kitu fulani ukishika kitambulisho, vile watu wengine wametama wakakosa kazi, wewe milango yako itafunguka, maana ni matunda yako ya ujana yanaanza kuchipuka kwa wakati wake na itaanguka. Haleluya. Ukifikisha miaka 30, mzee ametoa mahari, amemalizana na wewe. Pia kazi yako inaanza kunawiri. Haraka umenunuliwa shamba, haraka umechengewa nyumba. Matunda yako yanaanza kuonekana. Kwa sababu gani? Ni mti uliopandwa kando ya mto, ulipokuwa unakunywa maji ukapaliliwa vizuri, na sasa matunda yake yanakuja kupokewa kwa wakati unaofaa. You will never lose anything and regret in your life, whether in your business, whether in your marriage, you will never regret it, because the law of the Lord is guiding you. The Bible says the Lord is the one that guides the paths of a man. Today you make a decision, but tomorrow is God who will make everything to be accomplished. Say amen. Hallelujah. So wewe wakati una decide kukaa kwa mizaa, na badala utumie hiyo wakati katika maombi sana, vile umekaa kwa mizaa ni pando huko unapanda, lazima utakuja kuvuna. Apandacho mtu atafanya nini? Atakuja kuvuna. So sheria yako wakati wewe umeokoka, wewe ndio mti sasa, wewe na mimi ndio mti, tumepandwa. Sasa tutakuja kutoa matunda zetu. Kuna vitu ambavyo utaviona wakati wa 40 years, utakuwa unatamani, hey, I wish Masinde alikuwa anatuambia hii. Sasa saa hiyo ndio unaona hauwezi kukipata mahali pengine. Ndio mtu akikwambia hii ukitoa 300 utaona muujiza. Sasa unanunua 300 unapata mtu. Yesu alisema njooni wote waliolemewa na kusumbukana na mizigo mizito nitapumzisha. Sasa mtu ameenda kanisani, akitoka huko tena ndiye amebebeshwa. Amebeba hii ni ya hii, hii ni ya hii.
Hata hospitali huwezi beba uzito mingi kuliko vile naona watu wanabebeshwa. Sema nakataa hiyo. Sema sitabebeshwa. Nitaita Mungu wangu mara moja na atanijibu. Haleluya. Utakuwa unaita Mungu wako mara moja na atakujibu. Sio Mungu akubebea kwa bag, sio Mungu akubebea katika chupa, sio Mungu wako atoshani na chochote. Haleluya. Maana umepandwa mahali pazuri, mahali ambapo utasikia neno, mahali ambapo utaomba na Mungu wako atakusikia. Sema amina. Ndio unaona Kisima Ministry is we transform people's life. Go and see by yourself. Amen. So the family, it will be you and me as we stand. Praise the living God. God will fight for you if you are planted in the right soil, if you are planted at the right place. Hallelujah. So there are things that I need you to go and close. Today, go and close these doors. Hallelujah. The young men and men, women who are here, go and close this door. Because this door is a wrong tree. Let the devil, the Bible says, Yesu akawaambia katika parable kwamba mkulima alipanda na usiku pia mwizi akakuja akafanya nini? Na ikafanana sana. Na akasema pando ambalo baba hakupanda litafanya nini? Litang'olewa. Haleluya. So ninasema pando ambalo Bwana hajapanda kwa maisha yako ing'olewe kwa jina la Yesu. Haleluya. So kuna areas kadhaa hapa nataka hiyo pando ipate kuondolewa. Na pando la kwanza ni kwamba mlango ambao inatakana ifungwe ama pando inatakana ling'olewe ni kwamba number one, the door of the third party. Hallelujah. In life, wakati unakaa, wachanga kuassociate watu wengi katika mambo yako ambayo pengine uko unayapitia, kama huyo mtu hujamjua vizuri. There are people they will give you a wrong advice. Watu wengine tumesikia hapa hiyo maandishi anasema aliambia fulani kuja tuende tu, TV iko hapa. Unaona hiyo kijana akaingiza mwingine. Mnaishi kwa plot. Mnaishi kwa plot. Huyu mtu anachukua simu yako apigie a friend of a friend. Si kuna side chick na kuna side cock. Hello? Am I talking to someone? Si kama kuna side chick, kuna side cock. Si kuna joko ya kando. Si unajua mpango wa kando akosani pia choko ya kando. Sasa yeye badala atumie tu simu yake, anajua huyo mama anajua simu ya huyu, anakuomba wewe, je, nipeko tu simu. Sasa ile wewe unapiga hiyo namba yako ndio wana track. Amekuletea shida. Sasa wanaanza kukumonitor wewe. Bwana Yesu asifiwe. That party, achanga kuingiza watu watatu. Deal your situation you personally with your God and you yourself. Acha kuingia kwa, kama unataka kwenda mbali. I'm talking as a father of Kisima. I'm talking about family life. Never allow another third person to intervene in your life. Lazima ukuwe protective to your things ambazo zinaweza kukuletea messes. Praise the living God. Wasichana kweni wachoyo. Mtu mwingine akikutaka kuombea simu yako unamwambia that's my phone. Unless it's your relative, you know him, your brother. Lakini mtu mwingine as a friend anisaidie kwa simu yako, nataka kupigia mtu achukue simu yangu. Peana, waandike message ya threat, utajua hujui. Because somebody anaweza kuwa anataka kukuweka kwa shida. Wewe wakikujia anasema mimi sio mimi, na kweli ataruka. Na wakifuata namba ni ya nani? Ni yako. Mtu anakuuliza how do you threaten me and you don't know me? Bwana Yesu asifiwe. So it was a lesson for even both of us. Hata sisi wazazi tulipoenda, si ati ni kwa sababu ya hao watoto tu, ndio sisi tumepitia pitia tumejua, but it was also a lesson for us. There are some areas you need to be protective. Don't allow that party. May you close that door of that party in Jesus' name. Hallelujah. Hiyo mlango ifanye nini? Ifungwe.
Nisaidie kwa hii. Kuna ingine unaweka mpaka. Kama kuna mtu alikuanga ako na hiyo tabia ni mimi. Mimi hata ningesaidia tu mtu yoyote. Nyinyi unaona mtu anakuja, unakutana tu na mtu jioni, alafu jioni unasema huyu mama nimempata amepotea, wacha nimlete alale hapa. Hey, ambie jirani, hey. Hebu fanya hey. Wewe na hiyo roho yako mzuri, mimi sitaki kukupata Lang'ata. Si ati umefanya makosa. Mpelekee mtalii, ako na ofisi ya watu kulala hapo, wazee wa nyumba kumi. Peleka. Na nikusomee hiyo kitabu. Mhubiri 7:15. Haleluya. Leo ni talk show tu, hata sitaki story mingi. Ukikuja Jumanne, mwenye anataka nitoe mapepo itoroke kuja Jumanne na Alhamisi. But today I want you to be blessed. Na mimi sitaki ufungwe na hii roho yako mzuri hii. Mhubiri 7:15, sikia vile nasema.
Mhubiri 7:15, Biblia inasema, mambo hayo yote nimeyaona mimi katika siku za ubatili wangu.
Mambo inaenda ikibadilika.
Yuko mwenye haki apoteaye katika haki yake.
Angalia vile na wewe na roho yako mzuri na kusaidia saidia watu. Hata umekosa kusaidia kwa kanisa hapa, tunasikia hata umeenda kuombea mtu mwingine, hata kwa kanisa hapa umesikia amekuwa mgonjwa, hujaenda kumuombea, sijui umechanga kwa matanga, hapa mtu amegonjeka kwa kanisa, hauchangi. Ndio huko unafanya vizuri, lakini hapa hatukuoni. Haya, sikia sasa vile inasema, huko unapotea, lakini huko unafanya haki. Unaona hiyo pesa unatoanga, kuna mtu hapa haka anaumia, unatoa hapa, hautoi hapa, unatoa kwa matanga. Hiyo pesheni yenye unaenda unatupa 200, mbona hiyo 200 usitupee, tutolee ili sasa kwa hospitali? Huko unapotea, lakini huko kwa haki. Sema napotea kwa haki. Endelea.
Yuko na mtu mwovu azidishaye maisha yake katika udhalimu wake.
Kuna mtu naye ni muovu na maisha yake inaendelea saa. Nisaidie kwa simu. Simu yangu situmii na mtu. Na unaona mambo yake yanaendelea sawa. Si unisaidie kwa niko na dada yangu amenitembelea, ulale na yeye. Mtafutie mahali alale. Kuna nyumba za kulipa hapa 1000. Maana nyumba zinaongea. Mimi nakwambia nyumba zinaongea. Hata kama kitanda ni ya bwana yako, usiruhusu ati dada yako amekuja wamekosana na mzee, wacha alale chini ama kwa kiti. Akalala kwa kitanda yako, vile mtachapana na huyo mzee. Unajua ni mapepo imetoka inakuja, hata nyinyi mtaachana, vile utaachana hamtajua. Biblia inasema kuwe na heshima na mipaka. Hallelujah. So there are people lazima uwe na boundaries. I'm talking about family affairs. Usikaribishenge huyo anaongea lugha ya kwetu, sawa? Tabia zake zikoaje? Do you know her? Have you prayed with her? Leta yeye tuombe na yeye hapa. Tulikuwa na hiyo shida tukiwa tunaishi hapa Donholm na mama. Mtu angelikuja tu, unaona tu mtu wako kwa mlango. Ni sawa, ni familia yetu. But tulikuwa tunakazwa, hali inakuwa ngumu kwa kutokujua. Kwa sababu sisi tunakemea mapepo, mapepo inapitia kwa hao watu inakuja. Hello? Mimi nataka kusomesha dada yangu. Usiambie bwana yako asomeshe nini, huyo ni bibi yake. Na akimpea mimba usijaribu kuja hapo kuniambia ati nawacha huyo mzee. Hata afadhali tukufunge wewe. Kwani huyo asomeshe mtu na asioe? Kama ajui Mungu, huyo ni bibi yake. Kama anajua ndiye atakweka mpaka. Ati unafanya eh? Sema amen. So afadhali nikwambie saa hii, wale wanataka bwana zao wasomeshe madada zao, hiyo ndio jibu nimekupea. Sababu kama ajui Mungu, hiyo ni mali ya. Lakini mwenye anajua Mungu atajiheshimu. Hello? Maliza hiyo kitabu.
Usiwe na haki kupita kiasi.
Sikia, usiwe na haki kupita
kiasi.
Watu wa welfare lazima mtuonyeshe, sababu mtu atakuja leo, kesho akwangi kwa vitabu, kishida imetokea, mnatuambia tutoe pesa na hatujakaa na huyo mtu, hatumjui vizuri. Usiwe na haki kupita Hatu huyo alikuwanga mshirika hapa, hiyo ilikuwanga pande ile, lakini hapa tuko Canaan.
kiasi.
Mambo ya Misri hatuwezi kumbuka. Ile roho shosha alikuwanga naye, tunahurumia watu, hakuna hapa, hakuna huruma. Tufuate haki. Bwana Yesu asifiwe. So kama ujitetei na watu, kikiramba kikirambana, shauri yako. Tembea na watu, heri ukose, lakini tunakuona body count, unaonekana. Unajua kuna mtu wenye kweli hana, but tuko naye pamoja, huyo tutaanguka na wewe. Kama dada yetu Eliza, lazima tumhakikishe hiyo kitu tunaondoka naye, because huwa anakuja na hiyo chuma yake, si anakuja. Bwana Yesu asifiwe. Ndio unaona nilikuwa napiga kelele, usiende ufungiwe na nabii kwa madhabahu ya ingine, maana utafika Soweto uambiwe Mungu anasema toa 15,000. Na hapo walikuwa wamekufunga na 2,000. Unajua huko unajifunga, so ninakusaidia hata wewe maana utafungiwa pale, na neno la nabii haiendangi bure. Usipotimiza itakufunga, maana utasema na ukosa. Afadhali ukuje kwenu, wakikufungia hapo upaki hapo. Mimi mwenyewe ninaweza fungua. Sasa wale walikuwa wanakimbia, si ati nilikuwa nakatasha watu kwa ubaya, ninakatasha usifungwe, maana yule anapita atasema neno, wewe na wewe, wewe na wewe, simameni, nataka mtoe 10,000, na umefungiwa kwa madhabahu sio yenu, utafanya? Usikue na haki kupita. Si kila kijana unachukua namba yake ama unapeana namba. Wasichana peaneni namba ovyo. Kikutana na mtu ongea naye vizuri, mpatie namba opposite. Akutane na polisi huko OCS, apiga sema hi babe, OCS amwambie mimi ni baby yako. Wakutane huko kiumani, ajue kuchukua chukua manamba ovyo ovyo. Wa mama peana namba wrong number, mtu aumane huko ndio wasome lesson. Sio kila mtu tu, usikuwe na haki. Oh, your number, your number please. Mimi ningekuwa mwanamke, wanaume wangeumia bwana. Naweza nikakuseti mpaka ukajikuta huko. Tena najua ya polisi fulani. Namwambia piga na upike saa 3 ya usiku, saa 4. Akutane na hiyo Simba Marara. Si niko na maaskari manamba, napeana hiyo. Ningekuwa mwanamke napeana hiyo. Wewe unakuwa tu na haki, unapeana namba yako ovyo ovyo. Don't. Mtu anauliza namba ya bwana yako, na wewe unapeana tu. Mwingine hapa ametoka hapa, anachukua msichana hajaolewa, anasindikisha bwana yake kwa airport. Waliporudi walirudi kwa nyumba straight. Huyu anaanza kupiga nduru akiwa Saudi Arabia, hapo sio unisaidie. Nikusaidie nini? Mimi nikwambie muende airport na huyu. Bwana Yesu asifiwe. Ambie jirani yako waache kuwa na haki kupita kiasi wewe. Endelea.
Wala usijiongezee hekima mno.
Kusemanga kila kitu unajua, kila kitu unajua. Kaanga chini pia wakwambie. Ukiona kila kitu unaendanga mahali, ukiongea watu wananyamaza, ukiongea watu wananyamaza. Fikanga mahali ujifanye mjinga, waongee pia usikie. Umewahi ulizako watu, watu wanasema nini kukuhusu wewe? Hata kwa hii kanisa. Unaita tu dada fulani namwambia dada niambie tu ukweli. Mimi nimekuja kwa hii kanisa miaka 4. Sema tu vile kweli, usinifiche. Wewe ni mama mwenzangu. Akurarukie tu uone ndio ujue penye huko. Hata Yesu akauliza wanafunzi wake, watu wanasema nini kunihusu? Alimwambia hata opposite. Sema wanasema wewe ni nabii Elia, mwingine akasema nini? Na akawauliza na nyinyi mnasema aje? Sometimes you need, unafanya kitu inaitwa spiritual mapping. Sema spiritual mapping. Vile unaishi na watu. Vijana, unauliza kijana mwingine, mimi na mnaonanga aje? Tu Pole pole unamwambia pole pole kama. Nikikasirika tunamalizananga aje? Mimi mama yenu huyu alikuwa anajua nikikasirika, nikichomoka kwa hiyo nyumba hawezi niona. Sasa unaweza pata mtu kama huyo mwanaume mwenye akikasirika, lakini naye uzuri mimi sikuwa nawaacha na njaa. Nikikasirika naacha pesa nyuma. Utakutana na mwenye sasa si apostle, akikasirika anaendaga na kila kitu, aki utaumia na njaa wewe. Kaa chonjo. Unajua kuna wanaume akikasirika kila mtu anakuwa adui, si ni kweli? Wamama anadanganya. Huyo wako ni mzuri. Mimi nilikuwa nakasirika nitapotea, lakini pesa nayo watapata. Fadhali mimi. Mnipigie makofi. Kwa wako lala njaa. Lakini wengine wakikasirika utaumia na hiyo watoto. Usikue na haki kupita, na tena usikue nini? Hiyo mic usizime. Simama.
Usiwe na haki kupita kiasi, wala usijiongezee hekima mno. Kwani kujiangamiza mwenyewe. Usiwe muovu kupita kiasi.
Unasikia mama? Jana umetusi mtu, juzi umepigana, juzi koma hapo bwana. Kamba umekatakata hadi jirani ameanika kwa kamba yako juu. Kuna wakati yeye alianika akang'oa nguo zako. Sasa wewe umekuja pia. Tunasema usikuwe muovu kupita.
Yes.
Amen. Uovu haimani, hiyo ndio uovu. Yaani unafuatanisha hii na hii. Punguza bwana. Hallelujah. Spiritual life, family life. Amen.
Amen.
Yeah. Saa zingine mimi kuna kitu naweza angalia na over. Tunaona sikupigi kelele sana ama sikuongelei kwa sababu naona tu. Kama pia baba nakusikiza. I give you an ear as a father. Na kweli uko right, lazima uongee kama mtoto na nitakusikiza na nitaona. But there comes a time na nitakudraw the line. Jua sasa huyu mtoto nikimpea hii ataharibika. So na wewe pia kama mzazi usikuwe mwovu kupita kiasi. Malizia hiyo sentence ya mwisho.
Wala usiwe mpumbavu, kwani ufe kabla ya wakati wako.
Ukikuwa mpumbavu utakufa kabla siku za. Kama mwingine juzi nimemwambia kama mzee anawacha chakula na mzee mmekosana kidogo, hasira itapoa. Andika message ya kumwambia my husband I'm very sorry. Juu jamaa anakuja anawawachia chakula, analipa school fees na jamaa analala kwa kiti. Sasa jirani akamwambia usipombeleze hiyo nguruwe na usiongeleshe. Sasa yeye mimi namwambia huku na tena jirani anamwambia asimuongeleshe. Vile niko naongea hivi, wamenyamasiana miezi 6, 7, mwaka imeisha. Bwana analalanga tu sababu bwana naye alitaka apombelezwe. Sasa vile amekuwa kwa bavu juzi, akanipigia simu akaniambia huyu mtu kumbe alioa ako na mtoto. Nimeona message wanasema ukikuja jioni diapers imeisha. Hallelujah. Diapers imefanya nini? Sio wewe ulisema ulisikia jirani ukakaona apostle hawezi kuambia kitu. Na nikamwambia sasa aendelee kununua diapers. Akasema apostle unaunga mkono walete mwingine. Nikamwambia na vile ulikuwa unasema azikaribie wewe. Ambia jirani yako achana na hizo bwana. Hallelujah. So hiyo mlango lazima ifungwe. Mlango ya pili ya kufungwa lazima, the door of unforgiveness. Two great forgivers in life. Two great forgivers in life. Hallelujah. Mlango ya msamaha. Hallelujah. The flies lands on the plate always, but you need to wash always. You can't throw it. Wakati sahani inakuanga chafu, si inzi inaweza kuja ikaangukia hiyo sahani. Unatupanga hiyo sahani. Halo, unatupa hiyo sahani. Sasa msamaha inakuanga ni sahani ambayo iko na uchafu. Inzi inakuja inaangukia. Na wakati inzi inaangukia, bado unaosha sahani na unaweka chakula Mzuri. That's why we cannot end to have a discussion of the word forgiveness. It has no masharti. Unaambia ndugu umenikosea, una address, then you finish, unasameana. Amina. Hiyo ni sahani chafu inafanya nini? Inaoshwa. Hiyo mlango naifunga pap, baraka zako zinakufuata. Sema amen. Wale watu hawataki kusamehe, Bwana Yesu asifiwe. Si unaona? Wako chema. Haleluya. Wamama wenye hawataki kusamehe wazee, Bwana Yesu asifiwe. Yes. Mzee ni kama sahani chafu. Inaoshwa, utamsamea. Mama ni kama sahani chafu, unaosha. When you have a friend is dating, you are dating someone, ni kama sahani chafu, unaosha. Know how to forgive, know how to talk to one another in love, so that wasikwambie aswa sisi wazee na chema naseme kuja na taifa jioni. So wamama tafadhali, Bwana Yesu asifiwe. Mlango mwingine ambayo inatakana ufunge katika maisha na familia yako ili tusiingie kwa shida wa wale watu ambao waliwahi kuwa katika uhusiano na maisha yakawa sio mazuri, ni mlango wa X. X, sema X. X G K, X what? X A. Wewe ita tu vile utaita. Vile utaita. Ex boyfriend, ex. Unajua vijana, Mungu atakusaidia kama wangu hawa. Kesho hii wataniletea mjukuu, hata niko na wao pengine wananyamaza tu hapa. Mimi simwamini, siamini hawa wanaume. Unaona hawa? I don't trust them. So any such doors, if we want to live like an iroko tree, iroko tree is a tree whereby ina sustain, imekunywa maji vizuri, imenyooka, kuna mti inaenda juu, zinapatikananga in what? Hii Amazon forest inakuwa mre, yani ukiangalia hivi inaenda kuenda, ikiangushwa hivi hiyo mti inaweza lala kutoka hapa mpaka ni kama Green Corner, urefu. Is called iroko tree, very tall. Yani unaenda ukienda tu. Vitu nyingi na magonjwa mengi ya mapepo ziko zinapitia kwa vitu zinaitwa X. Mtu mkimalizana na yeye, kuja kwa apostle, sema apostle, hii simu, huyu namba na hii jina, nipatie jina ya huyo mtu uone vile nitamfanya maneno. Lakini wewe mwenyewe tena wanatuma hivi, unatuma. Unawe hiyo namba huko na kwa simu inafanya nini? Itasanja. Tunafunga hiyo milango. If we want a family that is having life, ndio tusikue na so many cases. Maana katika hiyo simu huyo mtu atakuja akutusi, maana ni wa huko. Sema wewe ni umbwa malaya, na wewe unakuja na kisu ya hasira ama na kofi, unapika mtu ya wenye analala hapo. Mimi nakwambia wale wako Lang'ata, ukiwauliza atakwambia ni ile hasira tu vile nilisikia, unajua huyo mwanamke alinitusi, ananitesea mtoto. Wewe wachana na hizo. Mimi nakufundisha hapa kuwa na amani na watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Usikuwe na hasira kupita kiasi, wala muovu kupita kiasi. Hallelujah. That one will crush your life. It can kill your future. It will do bad things to your family. Hallelujah. The fruits that God amekupatia zinaweza vunjika. Another thing concerning the family life is about the door of pride. Watu waache kiburi. Whenever you are somewhere, have etiquette. Kuwa na kiburi, hapana. When somebody is telling you something, hear other people. Amen. Kama mimi ni mchungaji wako na ninakwambia something concerning the church, understand me. When you have an issue, come back. That is how it is. And I love those people who have been coming to me.
Sometimes they tell me, "Apostle, this one I was not feeling good," na ninawasikiza. But ukienda with ignorance, ukienda ukiitupa mikono, The pride, the spirit of pride haiwezi ikaambilika. So if we want God to make our houses izae matunda kama mti umepandwa katika mto, lazima tuache spirit ya pride. Pride ni mbaya sana, kiburi. No one can tell you anything. When we say tunaenda hivi, lazima upinge pinge. Unapinga pinga kitu na ongea ongea. Kuja na kitu, sema how we can do it, but usipinge. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hapendi pride. Unaona mtumishi yule akaniambia siku moja, akaniambia, yaani watu wako mpaka washtue. Sasa mimi sijui kushtua. Sijui. Mpaka hallelujah. Yeah. Don't have the pride. God does not bless the house where the pride is. Jezebel alikuwa na spirit of pride. When you are a woman, respect your husband. When you are a young boy, young girl, respect your parents. Utaishi siku nyingi. Wale mnataka kuishi kwa hii dunia siku nyingi, you respect your father and your mother. That is the greatest commandment. Na ya Mungu naye usiwe na miungu mingi mingine. God will bless you. Now about spiritual fathers, those who are teaching you the things of God, and to go to another heaven. This is the earth is the first heaven, kuna ya pili ambaye ni ya Mungu. Amen. Hallelujah. So don't like to be Mr. Right, Mrs. Right. Every time wewe tu ndio unajua. Lakini mtu mwingine akikwambia utaona unanyenyekea. But yako mwenyewe hujavali. Najua ni mbaya sana ati mimi nikuje kwako unichinjie kuku. Na bwana yako amekaa na wewe hiyo miaka yote, kuchinja kuku ni shida. Unaanza kumsomea uongee, hiyo kuku hata anakula na shida tu. I don't say that don't do the good things to people, but you must understand. That's why mshirika mmoja alipoambiwa hivyo akasema, "Ai, mimi nimekaa kwa hii sijawahi tolea yako dadi hata 2,000." Akasema sitoi. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia ana feel guilty. I have never done to this church since hii madhabahu hata ikue. Ati nimekuja tu na kitu kama hiyo. Nikamwambia you are right and you are very clever. Nikamwambia hata yule mtumishi alisema watu wako mpaka uwashtue. Hallelujah. Bright. Mpaka usukumwe. Nimekubali tu iishe, lakini Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. The last one is the door of comparison. Amen. Toa mlango ambaye inaitwa comparison door ni mlango ambaye unafananisha. Amen. Nataka ningepata mwanaume kama fulani, ningepata msichana kama fulani. Uko nayo sasa, unaanza kukombea. Sasa inatakana saa hii wala hawana kombea ushibe, sababu ukichukua mtu ambaye pengine ni mfupi na anapiga kelele anaongea sana, hiyo sasa itakuwa hiyo ni pingu umejiweka. Mtu mwenye anakula ugali, hata mimi hata kama ni saa 6 ya usiku nitakula ugali. Sasa ukikutana na mtu kama mimi, si utaumia? Saa 6 usiku mimi nakwambia sijashiba na tumekula chapati saa 1. Nakwambia amka upike. Wale ambao wanaenda kuolewa Western, Mungu awasaidie juu wale watu akikuja saa 6 atakula, hata kama wanatoka kwa matanga saa ngapi. Spirit of comparison ni spirit ambayo inakombea vitu. Amen. So Mungu akusaidie usikuwe na spirit of comparison. Umaiona kwa jirani wanamwakilianga nyasi ni green, alafu kwenu kumekauka hakuna maji.
Alafu unaanza kusimama unaangalia kwa jirani. Ndio unaona sisi Biblia inasema usimtamani mke wa jirani. Hata na wewe usitamani kwa jirani mama, kwa sababu huko vitunguu inakarangwa sijui nini. Na unajua tunaishi nyumba zetu za plot, si mnazijua tu. Watu wanapokaranga tu hivi anasema ongeza roiko, ongeza nyanya, ongeza, unasikia tu yote. Unasikia yote vile haka anasema. Na wewe huyu jamaa yako hana kitu, hana. Sasa na unaanza kukombea, unaona I wish I knew, unaanza kuandika mafumbo na misamiati. The spirit of comparison. Don't compare. When the neighbor's grass is green, don't compare because kwako kumekuwa dry. A young girl, ukiwa una date jamaa yako na hana kitu, kwanza ni vizuri mmekutana mabrokers wawili, watu wenye mahasola wawili. Sasa hata mpiganie makofi. Maana kwenda kukutana na mtu, by the way, I'm trying to tell my children in Kisima, don't date a man who has money. Na wewe kwanza kama ni hivyo weka zako kwa meza, alafu mimi niombe sasa mwenye pesa akuje. Tafuta level yako. Wacha kuniletea hapa stress. Wenye pesa hapa, mimi nitasema wenye pesa waoane hapa. Na wenye hawana tena waoane. Enda na klasi yako, sitaki stress hapa. Wewe unaenda kukula ya nani? Umeleta ngapi? Oh, Apostle niombee nipate mtu mwenye pesa. Nani? Mwenye pesa watafutane huko. Hello? Yes. Hiyo tuna avoid cases. So watu watafutane kulingana na level. Hiyo ndio comparison. Enda na level yako ya maisha. Yenye mtu asumbuana, mnakula mahindi, mnakunywa maji jioni, mnalala, mnazaa watoto, tunakuja tunawaweka wakfu hapa. Mambo inaendelea. Sema amina. No more cases hapa. Mama hana shida ya nywele, sijui nini. Niliambia vijana yangu, usipepe gari yenye huwezi endesha nani. Usinunue gari yenye huwezi weka mafuta. Niliwaambia, I have told them, be very careful gari yenye unaenda kuendesha, because either hiyo gari itakufilisisha ama ikufaitisha. So piga hesabu. And I'm very hard on them on that. Chukua gari yenye unajua ukiweka 200 itakufikisha Machakos. Lakini uchukue gari 200 imevuta shu, iko mlolongo imesimama kando ya barabara. Wamama tunawaomba kwa jina la Yesu, mtuelewe vile tuko. Wale ambao tayari mumeingia kwa hii ngori, sema kwa hii ngori, akina Ateshi, tunawaomba kwa jina la Yesu, vile tumeingia kwa hii ngori na nyinyi mapema, sasa mtuelewe. Lakini wale wanataka kuingia, naomba Mungu awasaidie, ndio kusiwe na shida mbele. Balance. Ukiona hii gari inaweza kunywa 1000 na wewe uko na 200, niko na ruhusa kuambia Mungu hiyo gari ashuke. Wakati tunatokanga town, mwingine anashuka Jogoo na wewe unakuja jua kali, ni pesa yake imeishia hapo. Hata wengine wanashukanga wakitembea, mnakuja nao jua kali, lakini ni pesa imeishia hapo. Hata mimi nikikuja sometimes nashuka Cabanas. Juzi nimetembea mpaka mguu karibu. Unaona jana tukicheza mpira niende kusaidia watoto, tulipigwa makoli mingi mpaka nikaisikia mama ananiambia enda saidia watoto, enda saidia watoto. Sasa nikabidi niingie. Nikajaribu kung'ang'ana. So, lakini si nilijaribu, mnipigie makofi wale walikuwa huko. Nilijaribu kuzuia kadhaa. Hello, I'm talking about family life. Ambieni watoto waende na vitu enye wataweza. Haleluya. Sio mtoto ataenda kupea mtoto wako pressure. Unaleta hii ana mesa, unaleta hii ana mesa. Yeah. Bwana Yesu asifiwe. Situachie hapo. Haleluya. Ya mwisho ni silent treatment. Refuse to be silent, open to the confirmation. Talk about Silent is a very bad poison. Unaona, tusipoongea hii maneno, ndio unaona huyo mchungaji alikuwa ananiambia ambia watu haya maneno, kwa sababu mimi nilikaa kunyamaza. Akaniambia na uliona fulani huyo, uliamini kama angetoa hiyo pesa kwa hata nikamwambia hata mimi nilishangaa. Hadi wewe unahurumia mtu. Lakini silent is a dangerous poison. That's why I'm speaking. Tuache kunyamaza. Sema, pastor, nataka maombi. Kuja hapa tuombe. Pastor, niko na shida hii. Sema, sema, sema kwa baba yako huyu. Usiposema, watu wanakujanga hapa, wanasema wanaenda, na hii mlango iko wazi na ni kwenu. Kuja useme tuombe. Usiponipa kazi, nitatafuta kazi mahali pengine. Ukiona mtoto anakula kula kwa jirani na kwao kuna chakula, mambo ni mawili. Aidha mama ni mchoyo kwa chakula ya watoto. Na by the way, kuna watu ni wachoyo. Samaki tu imekaa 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 hadi mpaka mama akuje ndio watoto wakule samaki. That's wrong. Sio kisima. Watu wakule vitu iishe, ingine ikuje. So silent person is very, very bad, because if you don't talk, talking is coming. We talk to God. Apostle, niko na hii na hii, tutapata suluhisho. You keep silent, you don't want to pray with me. Then when somebody comes, unaona kweli huyu ndio Mungu ametuma. For only one day, that is not the solution. Sema Yesu nisaidie. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuomba na mtu before niombe na hawa watoto. Nataka kuomba na nyinyi. Kimbieni tu hapa. Niombe na nyinyi kwa ajili ya nyumba zenu. Nataka nyumba zenu siwe na amani. Nataka Bwana, kuna watu ambao wanafanya mioyo zenu zinavunjika. Bwana akusaidie kwa jina la Yesu Kristo. Wale ambao ulikuwa umefika mwisho, unasema Bwana leo nisaidie. Thank you Lord. Thank you Jesus. Songa tu karibu hapa. Songa. Nataka kuomba na mtu. Just come, just come. I want to pray with you. I want to pray with you. Your house. Wale ambao mnahama mnaingia kwa nyumba zingine. Nyumba ziko na maneno. Kuna mtu aliacha maneno kwa nyumba. Sometimes unafikanga kwa nyumba yako, unaongelesha hiyo nyumba. Mliingia kwa nyumba zingine, zilikuwa na mambo, maajabu, maajabu. Talk to your houses. Unaambia hiyo nyumba, hapa hakutakuwa na kelele, hapa hakutakuwa na umaskini, hapa hakutakuwa na mtu ambaye atafanya nihangaike. Inua mikono yako, funga macho. Kwa jina la Yesu. Nataka urudie neno hili. Sema, Bwana Yesu, masaa haya nakataa kila roho ya vifungo kwa nyumba yangu, roho inayotumwa, maneno mabaya yanayozungumzwa kwa ajili yangu, kwa ajili ya watoto wangu, kwa ajili ya nyumba yangu, kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya kazi yangu. Kila maneno mabaya nakataa kwa jina la Yesu. Yesu, niondolee madhabahu ya giza yanayoniita kwa jina la Yesu. Roho ya magonjwa kwa nyumba yangu nakataa. Roho ya kukosa, roho ya kung'ang'ana, roho ya mitego ya waganga na wachawi usiku wa manane wanataja jina langu, hiyo roho ishindwe, shindwe, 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 ishindwe, ishindwe, ishindwe. Come out, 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 come out.
Spirit inafuata maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Haitang'oa kile Mungu aliweka hapa, hakitapotea kwa jina la Yesu. Kila roho ya giza ikuondokee katika jina la Yesu. Hautapoteza wale ambao walifunga maisha yako in the name of Jesus, na kufungua kuanzia leo. Ondoka kwa huyu mama, achilia biashara, achilia maisha yake. Come out, come out, come out. Holy Ghost, Holy Ghost, Holy Ghost, come out. Toka ndani mwake, toka kwa maisha yake, toka kwa nyumba yake, toka kwa ndoa yake, kwa jina la Yesu. Kila roho ya destruction in the mighty name of Jesus iachilia maisha yako kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, misingi mibaya kwa jina la Yesu, come out, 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 come out. Nyosha mikono yako mbele, sema Bwana Yesu, mahali popote nimepoteza kwa jina la Yesu, leo sitapoteza kwa jina la Yesu. Mahali waliniweka ninatoka. Come out, come out, come out, come out, come out kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, mikono yangu ninafanikiwa, mahali waliniingiza ninatoka kwa jina la Yesu. Roho ya umasikini nakataa, roho ya uchawi nakataa, roho ya mapepo nakataa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nitaishi, sema nitaishi, nitaishi, nimefaulu kwa jina la Yesu. Father, in the mighty name of Jesus, asante kwa mikono hii. Wewe ni mwaminifu Yesu, unastahili kuabudiwa. Kanisa hili Bwana, wazee, vijana, wa mama hawa Bwana, usiwaache Baba, mikono yao wasiwahi kosa vitu vizuri kwa nyumba zao, wasiwahi ng'ang'ana kwa maisha yao, wasiwahi ng'ang'ana katika maisha yao. Baba, watoto wao watakuwa wa baraka, nyumba zao zitabarikiwa, mahali popote wataenda Bwana, na wapaka mafuta yako, wakubalike sasa, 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 wakubalike sasa. Hey! Mighty name of Jesus. Hiyo mikono ishike pesa, hiyo mikono iwe ya baraka, hiyo mikono isiwahi kosa, hiyo mikono isiwahi kosa kazi. Naitabiria kazi mwaka huu, hii mikono ifanye kazi, hii mikono ipate promotion, hii mikono ipate promotion, hii mikono ipate kazi, hii mikono ipate kazi, hii mikono ipate kazi, hii mikono ipate pesa, hii mikono ipate kazi, hii mikono Bwana ipate kazi, hii mikono ipate pesa, hii mikono ipate kazi, hii mikono ipanuke, hii mikono ijenge, hii mikono Bwana ishike vitu vizuri, hii mikono inunue shamba, hii mikono kwa jina la Yesu ipate kazi, hii mikono ipate kazi, hii mikono kwa jina la Yesu. Naitabiria hii mikono ishike pesa, ipate kazi, kazi nzuri Bwana, kwa jina la Yesu. Naondoa udhaifu, naondoa ulemavu, naondoa kung'ang'ana kwa jina la Yesu. Baba, ninatabiria maisha yake Bwana, kwa kila lelelele mahali walikuweka, ninakuhamisha kwa jina la Yesu. Kuanzia leo hautayakumbuka ya kale, machozi yako Bwana akakupanguze kwa jina la Yesu. Hii mikono ipate ijenge mji tena, mahali palipomoka, mahali paliraruka, mahali palifukuliwa ikaharibiwa. Baba jenga tena, Baba rejesha kwa jina la Yesu, ipate pesa tena kwa jina la Yesu. Ninatangaza kibali, Natangaza moto, natangaza Baba kufanikiwa kwao kwa jina la Yesu. Baba ni asante, wewe ni mwaminifu. Wasiwahi ng'ang'ana, wasiwahi lemewa, wasiwahi finyiliwa, wasiwahi kataliwa, wasiwahi pepweshwa mizigo mizito. Kuanzia leo Bwana akupiganie, alinde nyumba yako, alinde kazi yako, alinde watoto wako kwa jina la Yesu. Na huu mji ukubali kwa jina la Yesu. Nyumba yako itajengwa tena, itasimama tena. In Jesus' mighty name. Father, thank you. You are faithful. Kibali cha Mungu kiwe juu yenu. In Jesus' name. Sema nimebarikiwa. Sema nimefaulu. Inua mikono, sema nimefaulu. Sema asante Yesu kwa kunifungua, kwa kuniweka huru. Kwa jina la Yesu. Kuanzia leo nyumba yangu na watoto wangu wamefanikiwa.